Wale watu ambao nitaleta mbele ya county assembly kupigwa msasa ni watu ambao najua kwamba wako tayari kufanyia kaunti yetu kazi, wafunge mabao ya kuondoa umaskini, walete kazi katika Trans Nzoia, watu wetu waanze kutembea na heshima. Hayo ndio mambo tunataka katika Trans Nzoia hii. Tafadhali sifike mahali waheshimiwa niseme wa MCA niseme kwamba mimi nimeshindwa kufanya kazi ama ningefanya hili na ile kwa sababu niliwaletea hawa na mkawakataa. Hapana. Waje tutembee on the same page. Kuna wale watu wetu ambao wanapenda sana kuangalia mchezo wa Premier League. Ikifika Jumamosi unapata wengine wanasema wako kwa Arsenal, wengine wako kwa Man U, wengine wako kwa Chelsea. Hata unapata wengine wanataka kupigana kama timu yake imepoteza. Ningependa muangalie hizo timu kama wanaangalia ujuzi wa mchezaji ama wanaangalia mahali anatoka. Utaenda uangalie timu zingine kule England, hata wachezaji kutoka England hawapo, ni wachache tu kwa sababu sheria inasema hivyo. Lakini na kila club inahakikisha kwamba inatafuta watu wazuri ambao wakienda kule mchezoni wanaleta ushindi.
Mimi nikiwa mtetezi, ninashukuru sana na kumpongeza kwa uteuzi wake ambaye ameweza kutoa, maana uteuzi huu imeonyesha uwazi kwamba Cosmopolitan County kama Trans Nzoia imejumuisha jamii zote, na hiyo ndipo tunaomba ya kwamba hata jamii ambaye imebaki, najua ya kwamba tuko na nafasi ya chief officers ambaye iko nakuja kuanzia juma lijalo, itapatikana ndani na tunaweza kufanya kazi kwa umoja. Maana umoja huu ambaye tunahitaji Trans Nzoia ni kuona maendeleo iweze kusonga mbele. Maana Trans Nzoia imebaki mbali, imebaki nyuma kwa miaka 10. Maana wengi waliokuwepo waliweza kutumia lugha ya ukabila, wakatumia ujamii, wakaiweza kusambaratisha umoja na utengamano wa Trans Nzoia hii.